Mwalimu, mambo vipi?
Niambie ndugu yangu, tuko bomba sana leo.
Uko poa kabisa au sio?
Bila kocha leo mtu kapigwa sita.
Bila kocha kama ni panda.
Mtu kapigwa sita.
Kwanza ongereni.
Kwanza shukrani sana, ushindi mkubwa. Yanga ameonyesha ukubwa wake na tulisema duniani kote, timu bora ni lazima uwe na wachezaji bora. Hata kama una kocha lakini kama una wachezaji bora lazima uta struggle. Unanielewa? Leo unaona Man City wana struggle sio kwa sababu hawana kocha bora. Guardiola ni master wa mbinu, lakini wachezaji bora, key player ni majeruhi. Alikuja hapa kuna kocha anaitwa Benchika, ana CV kubwa barani Afrika. Alikuwa kocha amechukua Super Cup, amechukua kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini akaja Simba akakuta wachezaji wa kina Jobe, akashindwa kuchukua kikombe chochote. Tafsiri duniani ya kwanza lazima uwe na squad bora, alafu baadaye anakuja kocha.
Ndio.
Yanga bila kocha mtu kapigwa sita. Sasa kocha amekuja kapigwa ngapi?
Bila?
Bila kocha mtu kapigwa sita. Sasa kocha ndo amekuja kapigwa ngapi?
Ndio. Niambie wewe hapo.
Hii ndo tumeanza dozi. 6-1, 6 kwa 1 unapata ngapi?
6-1 unapata
Wewe unapata ngapi? Ukitoa 6 toa 1 unapata ngapi?
5.
Hizo ndo tumpiga Simba tarehe 5 Novemba mwaka 2023.
Ndio.
Bao 5 ndo hizo hapo. Kwa watu wasiulize leo tumefunga goli ngapi, wakauliza goli za Simba ni ngapi, ndo kapewa Ken Gold.
Sawa. Zoezi ambalo lilikuwa linaendelea hapa ni Khalid Aucho akiwa anakabidhiwa pesa kutoka kwa mashabiki na wanachama. Tukio hilo kwako unalizungumziaje?
Kwanza ni tukio kubwa sana na sisi ni waasisi wa kuanzisha hivi vitu. Tulianzisha hii inaitwa ni motivation. Instinct motivation. Motivation ya ndani ambayo mchezaji anathamini, mashabiki wanathamini ule uwezo wa mchezaji. Leo amempa, sio kama mtu anampa shilingi 10,000 au shilingi 5,000, sio kama thamani yake, anampa ili kuonesha kuwa sisi tunakujana, tunakuthamini mchango wake.
Ndio.
Hii tumefanya hivi, lakini wengine wataiga kwa sababu Yanga ni chuo kikuu cha mpira barani Afrika. Wanafundisha mbinu, wanafundisha njia, wanafundisha na hivi vitu ambavyo vya kuongeza hamasa. Mfano mzuri inawezekana kama hauelewi ndugu yangu, kijana mtanashati. Sisi tulianzisha slogan ya big screen. Uongo kweli?
Kweli.
Tulienda Gombani kule Pemba, mechi ya CBE na Yanga Sports Club, tukaangalia kwenye big screen. Simba kuiga kwenda Mwembe Yanga.
Nimeona.
Tulianzisha mabango kila kona katika nchi, mtu kupiga bao 5 kuweka mabango. Uongo kweli?
Kweli.
Simba hajafanya mabango katika nchi baada ya goli 3 kushinda na Tabora.
Nimeona.
Kwa tafsiri sisi tunaanzisha vitu watu waige. Kwa sisi nakuwa ni chuo, wajaige tu kimoja tu, kunywa supu. Waambie tarehe 8, tarehe 3 mwezi wa 8 Machi watakunywa supu.
Tarehe 8
Tarehe 8 mwezi wa 3 Machi watakunywa supu.
wengi wanaamini kwamba ndo mchezo pengine ndo unaweza ukaamua hatima ya ubingwa msimu huu. Unakubaliana na hao wengine?
Ubingwa msimu huu inawezekana ikawa kweli au sio kweli. Inawezekana ikawa kweli kwa mazingaombwe ambayo yanaendelea mpaka sasa hivi, marefali ambao wanatembea nao. Inawezekana ikawa kweli ikawa hivyo. Hiyo mechi ambayo tarehe 8 Machi ndio kaja kuamua nani awe bingwa. Lakini kama refari akiwa fair ndani ya mechi tatu hizi, sio mbali.
Unamaanisha nini marefari kuwa fair?
Tukizungumza kuwa fair na nyewe wachambuzi na waandishi wa habari, mmepaza sauti kubwa sana kwa ajili ya kusababisha huu mpira kuendelea. Mmepaza sauti changamoto za marefali. Jana kuna clip ambapo anatembea mechi za Simba karibia 11 magoli ambayo amefunga na changamoto ambazo zikutana na marefali. Kwa sisi marefali wakiamua fair, wakasema hii mechi sasa haki bini haki. Hii leo Simba angekuwa nafasi ya 12 nyuma kina Ken Gold.
Kuna mechi yote pengine una wasiwasi ilitokea tofauti ya marefari? Hata moja unaikumbuka?
Zipo nyingi. So, kwa mfano mechi naweza kutajia hata mechi 7, sio moja.
Moja. Moja mimi nataka moja.
Moja tu mechi hapo alicheza hapa kati ya JKT pamoja na Simba.
Ikawaje?
Mtu kakata katikati, refari Kefa Kayombo akaweka penalty dakika 96. Umeelewa? Acha na hiyo mechi na Dodoma Jiji. Refa Mdoe dakika 84 mtu hajadondoshwa, refari kaweka penalty. Simba achukua pointi 3 baada ya kutoka sare. Unanielewa? Mechi na Mashujaa dakika 94 kaongeza Mdoe yoyo dakika 96 akaacha mkoa ya goli na maliza filimbi.
Unaiambia nini sasa bodi ya ligi ambayo huwa inapanga waamuzi? Unawashauri nini?
Kwanza hapa nashauri kamati ya waamuzi. Mwaka 2021 2021 waziri wa michezo Mwakyembe, baada ya kelele nyingi za wadau wa soka, Mwakyembe akatoka hadharani akasema bodi ya ligi na TFF, angalia waamuzi. Mwenyekiti wa kamati ya waamuzi mwaka 2021 ananyolewa au kuona anafungiwa na kuondolewa katika ratiba. Mwenyekiti ambaye anapanga waamuzi akaondolewa baada ya sauti ya mamlaka ya waziri Mwakyembe. Kwa tunapopaza sauti maana yake tunataka tusaidie mpira katika nchi hii hapa kuna kombe la shirikisho. Simba kutana nani wale? Sisi sufficient si nani wale? Si ndio?
Kakasome ripoti ya polisi. Polisi anasema sababu ya kung'oa viti na watu kupigwa ni baada ya maamuzi ya refari, sio mimi. Hiyo ni barua ya jeshi la polisi. Kwa jeshi la polisi anajua kwa waamuzi ndio wasababisha haya mambo yametokea. Yametokea kuna kombe la shirikisho, lakini mwaka jana, huu ni ushahidi tosha, mwaka jana mechi ya Simba na Singida katika kombe la Mapinduzi, Simba ametoa goli moja dakika za majeruhi, dakika 93. Saido katoa mwenyewe mpira, katoa mwenyewe nje, refa akasema kona. Singida Black Stars wakagomea ile kona. Wamevutana dakika 5 wakaruhusu ile kona, ile kona ipigwa kona, ngoma anatia goli. Singida Black Stars akagomea ile mechi, akasema hamna penalty. Mpaka kiongozi tukajua kija chini akalazimisha kucheza penalty. Baadaye imetokea nini? Mshindi wa tatu akagoma. APR ambao amezulumiwa na Mlandege akagoma pamoja na Singida Black Star. Kwa hatutaki kwenda kufika huko. Ni muda mwafaka kupaza sauti kwa sasa. Na wanaona, sio kama waona, wanaona. Nakupa mfano mzuri. Kabla mechi ya Simba na Tabora nilipata taarifa kuwa bodi ya kamati ya waamuzi walimpanga mwamuzi Tatu Malogo. Baada ya kupiga kelele wakamchinja juu kwa juu, wakampa nani? Kefa Kayombo, ambaye ndani ya mechi tatu amechezesha ambazo maamuzi matata na hakufungiwa. Kwa tunafahamu, sio kama tunafahamu hizi kelele zinasaidia. Kwa wenyewe kama kamati ya waamuzi na bodi ya ligi, kama hataona umuhimu huo, lakini jamii inaona, jamii inataka haki.
Wa manufaika wengi wakubwa katika hii ligi ni Simba, Yanga. Ukiwasikiza Simba nao wanalalamika kama nyinyi ambavyo Yanga mnalalamika. Wanasema Yanga nao pia inabebwa na waamuzi. Tufanye nini kwa kumalizia ili jambo hili malizike?
Kwanza ukisema wanafika kuwa wanafika kubwa ni Yanga, sio kweli. Kuna ingawa jamii kwa
Nasema kwa upande wa Simba nao pia ukizungumza nao.
ndio mimi nazungumza kwa sababu nazungumza in general kwangu mimi.
Kwa upande wako sasa. Okay, sawa.
Wao wa Simba waje waseme ipi? Kwa mfano mzuri. Na hii tuseme ukweli wa Mungu.
Sawa.
Umemwona pale Risasi, ile alikuwa ni kamisa. Hajachezesha mechi ya Yanga. Haujiulizi kwa nini? Risasi ni refa mdogo katika nchi.
Refari mkubwa.
Ukimwacha Lajiga, ukimwacha Kayoko, anayefuata kwa ubora ni Risasi.
Mkongwe. Sawa.
Risasi kuna ingawa jamii mechi ya Yanga, Yanga atia goli moja, penalti tatu za Yanga ikamfukoni. Au kuangalia ile mechi. Risasi baada hapo kuna ligi akapewa tena mechi. Mechi ya Azam na Simba kule. Magoli yote offside Risasi kaeka kati. Unanielewa? Kafungiwa. Risasi kafungiwa. Kasimamishwa. Lakini anapangiwa katika mechi asimamie. Kayoko ambaye amezulumu Yanga penalti dakika 44, yule Abdulrazaki Hamza kachana jezi ya Dube. Refa ameshinda kumpa kadi nyekundu, wamemtoa katika ratiba ya waamuzi katika ligi hii.
Nini kifanyike sasa? Nini kifanyike?
Kifanyike ni kimoja. Yaani hii haihitaji kwenda shule. Kifanyike maana yake kamati ya waamuzi wawape waamuzi ambao ni sahihi wachezeshe. Tunafahamu kwani tuwajui? Yaani leo uniambia Tatu Malogo ni bora kuliko Kayoko? Au yule Kefa Kayombo kazi dakika 85 ni bora kuliko Risasi? Unanielewa? Kwa maana yake wasizibe macho, wanajua wanachokifanya. Kesho refa hii unajua ni nani kesho? Hussein Katanga kutoka Tabora.
Wewe umejuaje?
Shemi mkubwa.
Basi inatosha. Bwana mtazamaji wa Manara TV unayemtazama mbele yako hapa ni mwalimu Yanga amezungumza hivyo na ametoa kwa upande wake Young Africans kwamba sio upande wa Yanga, ni upande wa Simba na timu zingine. Mimi namshukuru sana, lakini tuendelee kufuatilia. Je, ni kweli kile ambacho anazungumza mwalimu Yanga? Kumbuka hii ni Manara TV.